Wananchi waliovamiwa na kundi la vijana wenye silaha mbalimbali maarufu Panya Road huko Kibaha mkoani Pwani wamesema vibaka hao waliwavamia kwa makundi, huku wakisema hiyo ndiyo njia yao ya kupata riziki, hivyo kila mtu atii amri wanayotoa kwao. Wakizungumza kwenye makazi yao, baadhi ya wahanga na majeruhi wa tukio hilo wanaeleza namna wezi hao walivyowavamia.
Yaani wale ilikuwa ukishamaliza kuwapa vitu ndo wanakukata ili wakutie kama wenge hivi usije ukafanyaje ukawatambua sura.
Kitupu. Ina maana hii nyumba wamejificha, wakaingia bafuni empty, wakafunua godoro, wananikuta mimi nimejikunja kule. Nilivyojikunja sasa, ananiambia mama, hapa tumefata hela, alafu hii nyumba ni ya soja.
Alikuwa ni kundi kubwa sana, na katika maneno aliyokuwa anatoa vitisho kwamba sisi tunachotaka, tunataka simu, tunataka hela, kwa sababu sisi hatuna ajira na hizi ndio ajira zetu tumejipa wenyewe, na vile vile tunajiamini kwamba hatuwezi kufanywa lolote kwa sababu tuko kamili.
Shindo wakiwa wengi sana, wakaingia ndani. Walivyofika ndani sasa wakawa mmoja kwa moja. Mume wangu alikuwa eneo la sebleni. Mume wangu alivyowaona yeye, bahati nzuri akawa amefungua mlango wa mbele, akatoka mlango wa mbele akawa amekimbia nje. Alivyokimbia nje akawa amekimbizwa na hao panyarodi, wanaitwa si panyarodi wawili, ndio akawa wamemfuatilia na wengine wakiwa wamebaki ndani kwangu wakiendelea kuvunja mlango ambao ni mlango wa chumbani.
Kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo amethibitisha tukio hilo, huku daktari wa kitengo cha dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Tumbi, Daktari Oscar Feruzi, akitaja idadi ya majeruhi waliotibiwa hospitalini hapo.
Watu hao waliweza kuiba vitu vidogo vidogo kama simu, pesa kidogo, lakini uharibifu wa mali, na watu kadhaa walijeruhiwa. Na mmoja ya watu waliopata matatizo na kujeruhiwa katika tukio hilo ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la magereza ambaye anaendelea na matibabu vizuri katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Kupata wagonjwa wa tukio la kuvamiwa ama kupigwa na panya road wapatao 9, ambao kati yao wawili tuweze kuwafanyia referral kuwapeleka katika hospitali nyingine kama vile Muhimbili na mwingine Muhimbili Upanga na mwingine tukampeleka Muhimbili Mloganzila kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana walikuwa wameumia sehemu za kichwa, na wengine waliokuwa wamebakia tuliweza kuwahudumia vizuri, tukawashona, tukasecure zile emergency conditions zilizokuwa zilizotokea, then baada hapo tukawa discharge. Hakuna.
Ngarabali, Pwani.